Zilianza kusuasua kutokana na hali mbaya ya Tanga Cement. Lakini la pili, mapato ambayo tumeyakosa katika kipindi hiki ambacho walikuwa wamelegalega. Lakini la tatu ambalo ni kubwa sana, uzalishaji ufanyike ili wananchi waweze kupata simenti kwa bei nafuu. TUNATAKA watu watoke kwenye nyumba zile tulikozaliwa wakati vijijini huko, waende kwenye nyumba bora. Watajenga nyumba bora kama simenti ni affordable, kama simenti wanaweza wakaipata kwa bei nafuu. Kwa maana hiyo uzalishaji ukiwa mkubwa, simenti ikawa nyingi, tuna uhakika wananchi watapata simenti kwa bei nafuu. Lakini pia wenzetu wa uwekezaji muweze kusimamia sasa hilo liweze kukamilika haraka, hilo la uwekezaji, ili kuweza kudefeat wapiga ramli wale wanasema hii itaondoka tu kama vile wao ndo wanawekeza. Sasa wanaowekeza wanasema tunawekeza, ambao uwekezi unasema hawa si tunajua hawawekezi. Sasa umejulia wapi kwenye bodi ya upo? So sisi tunatakia kila laheri. Tunatakia kila laheri na tufikisheni salamu na kwa wengine ya kwamba serikali ya awamu ya sita iko serious inaposema inatengeneza mazingira bora ya uwekezaji na mazingira bora ya kufanyia biashara. Hili ni jambo serious na ni jambo la vitendo kama ambavyo mmeweza kuona.
Naamini kiwanda hiki sasa kinaenda kurejea kwenye uzalishaji wake kwa kiwango kile cha mwanzo ilivyokuwa walipoanza uzalishaji ndani ya taifa letu. Yako mengi yanasemwa huko nje, lakini mimi kama waziri mwenye dhamana na jambo hili la viwanda nawahakikishia Watanzania dhamira ya serikali ni njema ya kuona kiwanda hiki kinarejea kwenye uzalishaji wake kama ilivyokuwa awali. Hatuwezi kuona serikali ikiendelea kupoteza mapato kwa sababu mpaka sasa ni zaidi ya miaka 4 mpaka 5 Tanga Cement wanatengeneza hasara tu. Kwa sisi kama serikali, jukumu letu la kwanza ni kuona viwanda vyote vinaendelea kufanya kazi kwa ufanisi. Wenye kiwanda ambao ni wawekezaji wetu tunaendelea kuwalinda na kuwashauri katika mrengo mwema ili waendelee kunufaika na uwekezaji wao ndani ya taifa letu ili waweze kutusemea mema pia na kuleta wawekezaji wengine ndani ya taifa letu.
We are very happy and share the optimism that we would like to proceed with this process with speed and, where possible, fast track as far as it is legal to do so. We do not want to break any rules. We do not want to break any laws. We've always had high ethics in our business and dealings in Tanzania as Tanga Cement, and we want to continue that way.